Ununuzi wa shamba la ekari 3 kutoka kwa kampuni la maduka ya ujumla la Uchumi na lenye usajili wa nambari 23393 eneo la Roysambu, na ambalo ununuzi wake tayari umelipwa na kampuni ya Jewel Complex na ambalo linafanya vivyo kwa niaba ya kanisa la Jesus Winner Ministry. Kulingana na taarifa zilizotufikia na barua tuliyoipokea ni kuwa idara ya KDF iliyokuwa ikihusishwa na mzozo wa umiliki wa shamba la ekari 17 eneo hilo tayari ilikuwa imeidhinisha kampuni ya Uchumi kuiuzia Jewel Complex shamba la ekari 3, hatua na ambayo tayari imepigwa jeki na kuidhinishwa na kamati ya bunge la kitaifa.
Lengo letu kwa huo uwanja ni kujenga kanisa ambalo litaweza kujumuisha watu wengi. Tumefanya michoro yote ambayo inahitajika, na nikisema hivyo watu wa media wanaona kuna kanisa hapa mbele yetu ambaye tumeichora zaidi ya miaka 4. Hii ambayo iko hapa tumeichora zaidi ya miaka 4, ambalo lengo letu tulikuwa tujenge kwa hiyo kanisa au kwa hiyo kiwanja ya eka 3. Lakini kwa kuwa shamba ile lilikuwa limejulishwa kwa 17 acres, tulifanya application ya 20 acres, lakini eka 3 ndio tulikuwa tunataka, lakini kiwanja yote ilikuwa imeshikana. Kwa hiyo eka 20 ikawa eka 17, jeshi walikuwa wana demand ni yao. Kwa hivyo sisi tuka apply another application ya 3 acres.
Kulingana na usimamizi wa kanisa la Jesus Winner Ministry, walipata barua ya kukubalika na kampuni ya Uchumi kununua shamba la ekari 20 mnamo mwaka wa 2018 mwezi Mei tarehe 27. Kanisa la Jesus Winner Ministry lilitafuta mkopo katika benki la Equity wa pesa taslim shilingi milioni 270 na kuongeza kupitia michango ya waumini hadi shilingi milioni 330 walizolipa baada ya kufanya mkataba wa makubaliano na kampuni ya Uchumi tarehe 20 mwezi Septemba mwaka wa 2018. Ila haya yote yalibatilishwa mwaka wa 2019 baada ya idara ya KDF kudai kuwa walikuwa wamiliki halali wa ekari 17 na kuidhinisha kampuni ya Uchumi kuuza ekari 3 kwa Jewel Complex, idhini na ambayo pia ilitolewa na kamati la bunge la kitaifa la ardhi linaloongozwa na mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai.
Tukachukua loan ya 270 loan million kutoka Equity Bank ambaye mpaka leo tunaendelea kulipa, na pesa yetu imekaa kwa bank ambaye ni katikati ya Jewel Complex Limited na Uchumi ambaye ndio anajiita Kasarani Mall. Na hizo pesa zimekaa pale zaidi ya miaka 3 au inaelekea miaka 4. Kwa hivyo baada ya kulipa hizo pesa zote, tumegojea miaka hii yote tufanyiwe transfer ya kiwanja ikuje kwetu, lakini mpaka wa leo hakuna kitu kimefanyika. Kwa hivyo kwa hii miaka yote tumegojea, na ilipofika ya kwamba hii kiwanja tuliapply since September 20, 2018 mpaka wa leo hakuna kitu hata moja wametufanyia. Baadaye tuliongeza pesa zingine na tukafikisha 330 million, 330 million zile ambazo tumewekeza kwa hiyo kiwanja, na kulingana na hiyo wakati wote hakuna kitu kinaendelea. Tulipoendelea, kwa sababu KDF walikuwa wanahitaji 17 acres, waliweza kuandikia Uchumi barua ya kwamba 3 acres hawana shida, kwa hivyo wamewakubalia wauze kiwanja, na barua tuko naye.
Baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 4 sasa ili kupokezwa shamba hilo, usimamizi wa kanisa hili unasema sasa wamevumilia ya kutosha licha ya kulipa shilingi milioni 401 ambazo zilihitajika na kampuni ya Uchumi ili kununua shamba hilo la ekari 3. Bado hawajapokezwa hatimiliki kamili, kwani wangali wanasubiri barua kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili kuidhinisha uhamisho wa hatimiliki kutoka kwa Uchumi hadi kanisa.
Kutoka hapo tumefanya majadiliano na Uchumi Supermarket na tumekubaliana tuendelee na 3 acres of land na kufanya deed of variation for the sale agreement. Process imechukua muda wa miaka 4 na sasa tumefika tamati baada ya kuvumilia kwa muda huu wote. Tumekuwa wavumilivu na tumepiga hatua zote ambazo zinahitajika kisheria. Kufikia March 2022 tumelipa pesa zote 401 million Za kiwanja za 3 acres.
Usimamizi wa kanisa hili sasa umetoa ilani ya siku 21 na iliyoanza tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu kwa washikadau husika, ikiwemo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inayoongozwa na Waziri Betty Maina pamoja na Bodi ya Uchumi ili kuhakikisha kila juhudi zote zinakamilika, la sivyo warejeshewe pesa walizolipa kwa hisa ya asilimia 24 kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba wa makubaliano.
Tumeandikia barua officially ambayo tuliandika tuwapatia notice ya 21 days, na tuliandika tarehe 4 Mei ya kwamba kama hawatakuwa wametupatia barua au transfer ya kusema kiwanja ni yetu, wanatakiwa kama serikali kwa sababu kiwanja Uchumi ni ya serikali, wajue Jesus Winner iko na haki ipata hii kiwanja. Na kama kuna watu wengine wana demand, tunataka wajitokeze kama vile tumejitokeza, na waseme kama wali apply na kama wamelipa pesa. Kwa hivyo kutoka leo kama kanisa ya Jesus Winner Ministry, tukiwa tunaongozwa na viongozi wote na wachungaji wote, tuna demand serikali na Uchumi watulipe kiwanja yetu, watupatie kiwanja yetu au watulipe pesa yetu na 24%. Hata serikali ituambie ukweli, kiwanja ni ya nani, na kama sio yetu turudishiwe haki yetu.
Na yote tisa la kumi ni himizo la kanisa la Jesus Winner Ministry kupitia viongozi wake la kuitaka serikali kufanya hima na kuweza kuwapa shamba walilolilipia. Nikiripotia runinga ya Mwangaza katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.